Karibu sana mtazamaji, na sasa ni wasaa wa habari za biashara na uchumi, ukiwa nami mfanyabiashara wako Tadei Tesha. Biashara ya kinywaji aina ya kahawa pamoja na alkasusu ni miongoni mwa biashara ambazo zimekuwa zikifanywa kwa wingi katika kipindi hiki cha mvua na baridi, ambapo imekuwa ikiwakutanisha watu katika kubadilishana mawazo wakati wakiwa wanakunywa pamoja. Dodoma TV imefanya mahojiano na baadhi ya watumiaji wa vinywaji hivyo katika kata ya Chang'ombe jijini Dodoma, ambapo wanasema kuwa kupitia namna wanavyokunywa kinywaji hicho imekuwa ni desturi katika kuwakutanisha pamoja na kubadilishana mawazo.
Kwanza zina namna nyingi. Kwanza ni sehemu ambayo tunakutana baada ya mihangaiko ya kutafuta riziki, baada ya shughuli za kawaida za hapa na pale, basi unakutana katika eneo hili watu kupata burudani kama hivi kahawa, kasusu, kahawa dawa na kadhalika na kadhalika. Yote burudani tu.
Mimi niseme tu labda kuhusu kasusu, kahawa ni sehemu, ni vinywaji vinavyotuunganisha sana sisi. Kama hivi sasa nimetoka kwenye mihangaiko yangu kabla ya kwenda Aljuma, ya kwenda msikitini, nimekuja hapa nipate burudani, nikaburudika na kikombe cha kahawa kama ulivyoona. Nilikuwa napata kahawa kidogo hapa, muda ukifika basi naenda zangu Aljuma. Kiburudisho kama kilivyo kiburudisho vingine. Kasusu na kahawa vinaendana, ni kinywaji kama kinywaji vingine vilivyo.
Aidha, kwa upande wao baadhi ya wauzaji wa bidhaa hiyo wanaelezea hali ya biashara ilivyo kwa hivi sasa, hususan katika kipindi hiki cha mvua.
Kasusu na kahawa ni misimu yote, hakuna msimu wa kiangazi wala wa mvua, yaani tuseme hakuna masika wala kiangazi, ila ni muda wote watu wanatumia kasusu na kahawa.
Kwa kipindi asubuhi, jioni, basi unapata burudani. Lakini kubwa zaidi ni watu tunakutana hapa kwa ajili ya kujadili na kutoa stress na hivi na vile.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.